Kwa siku ya tano sasa, waokoaji bado wamekita kambi kando ya mto Nzoia, hapa wakiwailishe kabla ya kuendelea na kazi yao. Ni mkasa ambao katu hautafutika kwa urahisi akilini na usoni pa waathiriwa, akiwemo mzee Sylvester Onyango. Jumamosi adhuhuri aliwaandaa wanawe watatu waliokuwa na umri wa miaka 3, 7 na 9 kuvuka ng'ambo ya kijiji cha Siginga ili kufungua shule pasi na kujua mkasa ambao ungewapata. Kilichofuata ni tanzia ya wote kufariki baada ya mashua hiyo kuzama pamoja na watu wengine 13.
Unajua kawaida ya boti kwanga kama watu wamejaa sana, wanaanga wanajipanga ndani kiasi. Sasa kwa hivyo watu walikuwa wengi, sasa alikuwa amebaki nje na alikuwa anavukisha watoto.
Isitoshe, hawezi kuwazika kwa sababu kulingana na mila na itikadi za jamii ya Abanyala ni lazima miili yote ipatikane ndio wapate ruhusa ya kumzika mpendwa wao.
Kiendelea zaidi kutafuta mpaka tuone pengine kuna miili zingine ambao tumepata na zingine hazijapatikana. Tutaendelea kwa njia hiyo, na hata kwa mganga tunaweza kuenda, kwa maana kuna waganga wengine ambao wako na ujuzi. Mtu akiwa amekatalia chini ya maji, wanaweza tengeneza njia mpaka mfikie, mpate mtu wenyu.
Walichobaki nacho jamaa za wenda zao ni kukita kambi kando ya mto huo, wakizidi kusubiri na kusubiri. Mbali na hayo, mwili wa mwanafunzi mmoja kwa jina Brian aliangamia katika mkasa huo umepatikana. Alikuwa akisomea kwenye shule ya upili ya John Osogo. Jumla ya miili iliyopatikana ni 7 na imehifadhiwa katika chumba cha maiti cha Port Victoria. Victor Wetende, Citizen Nipashe.